Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
E bana, draw ya hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika imefanyika huku vilabu vya Tanzania, hapa naongelea klabu ya Simba ikipangwa katika kundi D, katika kundi ambalo iko timu kama vile RS Berkane, ipo Simba, lakini ipo ASEC Mimosas, lakini pia ipo US Gendarmerie kutoka kule Djibouti. Namna ambavyo magrupu haya yanapangwa, kuna system ambayo CAF wanaitumia kupanga timu hizi katika group, na cha kwanza kabisa wanaziweka hizi timu katika pots. Hizi ni poti ambazo zinawekwa kutokana na ubora wa timu kama unavyoona hapo katika pots. Pots namba 1 ziko zile timu ambazo unaweza kusema ni vigogo hawa au wale wakubwa, ambapo ipo TP Mazembe, RS Berkane ya Morocco, Pyramid FC kutoka Egypt, lakini hapo kuna hiyo timu inaitwa Royal Leopards au JS Kabylie. Timu hizi mbili hazijacheza mchezo wao wa marudiano, kwa hivyo zikishacheza basi mojawapo itakaa hapo katika poti namba 1. Lakini poti namba 2, hizi ni timu kubwa, ni vigogo, lakini poti namba 1 ni vigogo zaidi yao. Kwa hivyo kwenye poti namba 2 ipo Simba kutoka Tanzania, ipo CS Sfaxien kutoka Tunisia, ipo Orlando Pirates ya South Africa, lakini pia ipo Coton Sport kutoka kule Cameroon. Na pot namba 3 ziko timu ambazo sio vigogo, ni timu za daraja la kati unaweza kusema, kutokana na timu ambazo zimefuzu katika hatua ya makundi la kombe la shirikisho. Na unaona hapo iko Al Masry kutoka Egypt, ipo Zanaco kutoka Zambia, ipo JS Saoura kutoka Algeria, hii ilishawahi kucheza na klabu ya Simba, lakini pia ipo ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast. Lakini poti namba 4, hili ni poti ambalo ziko zile timu za chini kabisa ambazo zimefuzu katika kombe la shirikisho, zile ambazo zimefuzu hatua ya makundi, ambapo iko AS Otoho d'Oyo, lakini pia iko Al Hilal ya Tripoli. Tunafahamu hii ilikuwa imepangiwa na Biashara. Biashara walitolewa kutokana na wao kushindwa kwenda kucheza mechi ya marudiano huko Libya. Lakini pia Al Ittihad Sports Club kutoka Syria, lakini pia iko US Gendarmerie kutoka kule Djibouti. Mara baada ya draw hiyo kupangwa, timu ya Tanzania ambayo ni Simba imepangwa katika grupu D, katika grupu ambalo iko RS Berkane, iko Simba Sports Club, lakini pia iko ASEC Mimosas, lakini pia iko hiyo US Gendarmerie kutoka kule Djibouti. Sasa hizo ndio timu ambazo Simba imepangwa nao katika grupu D. Sasa tumepata uchambuzi kutoka kwa moja kati ya wachambuzi bora kabisa, lakini pia manguli wa habari nchini Tanzania. Huyu ni Baron Muhuza. Katika kipindi cha U Live alikuwa akituchambulia na kutuambia kwamba katika kundi D, RS Berkane, Simba, ASEC Mimosas na US Gendarmerie, anadhani ni timu gani ambayo inaweza ikaenda katika hatua ya robo finali, lakini nafasi ya Simba katika kundi hili ni ipi, na anadhani ya kwamba je, Simba wanaweza wakawatoa RS Berkane katika kundi hili D. Huyo hapa Baron Muhuza akituchambulia, kutufafanulia kiundani kabisa juu ya draw hii ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwenye kundi hili mechi ya Dar es Salaam itakuwa mtihani mgumu, kwa sababu anajua vizuri hali aliyokutana nayo mara mbili kwenye mechi alizokutana akiwa na Simba kwenye Champions League group stage hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo inawezekana kama atakuwa amejifunza ama Chama atamsaidia kumwambia tulikuwa tunafanya nini ili angalau kuweza kupata ushindi kwenye mechi kadha wa kadha, inaweza kuwa hivyo. Lakini nikiangalia kwenye kundi hilo wapinzani wengine ni ASEC Mimosas ya Abidjan pale Ivory Coast, moja kati ya vigogo wakubwa wa soka barani Afrika, lakini wa zamani.
Mimosas ya.
Hawa wameathiriwa sana na sera yao ya kibiashara. ASEC Mimosas wao shughuli yao kubwa wana kituo kikubwa. Nimewahi kufika pale mimi, nimesahau jina kidogo la kile kitongoji walicho ambapo kuna timu yao. Ni kama Chamazi vile ilivyo, wana radio station yao, wana television station, wana gazeti la kwao na kabisa.
Wamejiimarisha.
Na miongoni mwa wakurugenzi ama wakuu wanakuendesha shughuli mbalimbali za soka pale katika kile kituo chao cha michezo ni Alain Gouaméné.
Alain Gouaméné ni goalkeeper wa Ivory Coast wa heshima. Huyu ndio goalkeeper aliyedaka mikwaju ile ya penalty 11-10 mwaka 92 fainali za AFCON zilizofanyika Senegal pale Dakar, ambako fainali ilikuwa ni Ivory Coast na Senegal, wakafungana kwa mikwaju ya penalty. Na ilikuwa na Ghana, Ivory Coast na Ghana. Na yeye ndio alikuwa goalkeeper wa Ivory Coast, Alain Gouaméné. Lakini pamoja na yeye yupo pia Yusufu Fofana, mchezaji mkubwa mwenye heshima kubwa Ivory Coast. Hawa ndio viongozi wakubwa wa kile kituo. Kwa hiyo kituo chenyewe tu kinaendeshwa na wacheza soka mahiri wenye heshima kubwa katika nchi ile. Kwa hiyo wao wamekuwa wakiwa na sera ya kukuza vijana na kuwauza. Wanauza sana wachezaji kwenye vilabu vingine barani Afrika na nje ya Afrika na hasa huko barani Ulaya. Kwa hiyo ndio maana unaona ASEC Mimosas inasuasua katika michezo hii ya Intercontinental. Hata pale Ivory Coast kwenyewe wamekuwa wanasafa sana, hawafanyi vizuri mno. Licha ya wao Ivory Coast kama nchi pia mpira wao kwa ngazi ya vilabu umeporomoka, hauko kwenye ile level ya kusema wana timu inatisha. Ukisikia inatoka Ivory Coast kwamba uogope. Haiko kwenye nguvu hiyo. Ni sawa sawa na Nigeria pia wameishiwa hiyo nguvu ya namna hiyo. Kwa hiyo bado vilabu vikubwa vyenye kutisha zaidi vibaki ni vya Waarabu tu katika bara la Afrika, na sasa kwa kiasi vilabu vingine kutoka kusini mwa Afrika na hasa Afrika Kusini yenyewe. Lakini unapozungumzia tu masuala ya soka ya vilabu kama huko Afrika Magharibi, kwa kweli si vitu vya kutisha sana.
Kwa sasa hivi.
Naam, kwa sasa. Kwa hiyo ASEC Mimosas si timu ya kuitia kwenye kundi la kusema inaweza kuwa tishio sana, lakini si ya kubeza.
Si ya kubeza la.
Nikiangalia Gendarmerie Nationale ni timu ya jeshi, si jeshi hasa, ni timu ya Gendarmerie, ni kama vile unasema JKT kwa huku kwetu. Yule akiwa mmoja wanamuita gendarme, wanamuita hivyo gendarme, yani ni yule askari yule mmoja gendarme.
Aha.
Kwa timu nzima, kwa wakiwa wengi na vitu kama hivi ndio wanasema gendarmerie.
Gendarmerie
Sasa wanasema Gendarmerie Nationale kwa maana ya askari wa taifa au wa kujenga taifa, vitu kama hivi, lakini ni JKT hiyo ya Niger.
National wa taifa.
Ni timu yenye maskani yake pale Niamey, mji mkuu
Mji mkuu ndio.
wa Niger, na timu ngeni sana barani Afrika, ngeni kabisa. Ubingwa wenyewe kule kwao ndo wamechukua mwaka 2021 ubingwa wa nchi yao, na kuchukua ubingwa ambao umewapa nafasi ya kushiriki mashindano makubwa ya CAF. Halafu wameanzishwa mwaka 96. Timu yao imeanzishwa mwaka 96. Kwa hiyo utaona ni timu hizi zenye umri huu wa kina Mtibwa na wenzao wengine.
Lakini si haba.
Si haba, na wala si hoja hasa, lakini ni timu ngeni nikisema kwa maana ya kwenye kumbukumbu ya vilabu vya soka.
Miaka imekatika.
Ukiangalia kwenye timu za soka hapa, timu za zamani au Simba wenyewe, ASEC ni timu za siku nyingi. Kwa hiyo niseme tu hata kwenye mafanikio bado ni timu ngeni sana barani Afrika. Najaribu kuona ugumu mkubwa kwenye kundi la pili, kundi B. JS Kabylie mabingwa wa Algeria, mabingwa wa zamani hawa. Orlando Pirates mabingwa mwaka 95 wa soka barani Afrika. JS Saoura walikuja kucheza na Simba hapa 2018-19 na Al Ittihad ya Libya. Ili kundi mimi ndio naweza nikaliita kundi la kifo
Katika haya manne yote.
katika haya makundi. Na hapana, kundi la kifo kwangu ni ile la TP Mazembe, Coton Sport de Garoua na Al Masry. Ili kundi nasema ni kundi gumu kwa sababu JS Saoura anaweza akabadili kibao wakati wowote pengine. Na ni kundi lina timu mbili zinatoka nchi moja, kwa maana ya JS Saoura na JS Kabylie. Hawa wote ni wa Algeria. Na Pirates kutoka Afrika Kusini na Ittihad na wanatoka Libya. Na haya makundi A na B, Omari, kama hujachungulia vizuri, kila kundi la timu 4. Kwa makundi mawili ni timu 8, timu 6 ni za Kiarabu.
Ndio.
Timu 2 tu ndo zinatoka eneo ambalo ni la Waafrika weusi, na hao ni Zanaco na Pirates ambao wote wanatoka upande wa COSAFA.
Zanaco upande wa COSAFA nao.
Kwa ni timu 2 kutoka zoni ya kaskazini kabisa na wale wanatoka kusini kabisa, lakini wawili hawa wanahitaji kufanya miujiza ili kufanikiwa.
Sawa sawa. Kusini mwa Afrika.
Sina tabu sana na Pirates, lakini Zanaco pia kuna shida kidogo, sababu kakaliwa na vigogo bingwa wa kihistoria wa mashindano haya ya shirikisho au ni CS Sfaxien.
No.
na Pyramids ambao wana kiu kubwa. Kila mmoja barani Afrika anajua kiu ya Pyramids ya kutoa ubingwa wa Afrika kulingana na hali ambayo wametengeneza timu yao na uwekezaji mkubwa walionao.
Nimeshtuka hii kauli ya kusema taarifa ya kwamba our Renaissance Sportive de Berkane kwamba wanasema ubingwa msimu huu utakuwa ni wa kwao. Nikiangalia msimamo uliopo sasa hivi katika ligi ya kwao kule, wanaachwa pointi 15 dhidi ya kinara ambaye anaongoza ligi. Sijui watapinduaje matokeo haya.
Lakini Katanga, ligi ya nyumbani huwa haiamui hatima ya mashindano mengine. Kuna wakati
Hiyo ya kusema kwamba ubingwa msimu huu wa kwetu wa nchi kwa maana hiyo wa Morocco ya watajua
ubingwa wa Morocco. Aha, hilo sasa watajua wao, lakini nachoweza kuamini ni kwamba Berkane ni timu mimi naifananisha na Pyramids na kwa kiasi kikubwa na Al Masry, timu ambazo zina kiu kubwa ya kufanikiwa katika mashindano ya Afrika. Lakini pamoja na hayo inategemea na wengine watakuja namna gani.
Ndio
Unaweza ukasema kuna kundi la kifo hapa, alafu wale unawadhani wataua wenzao ndio watakufa wao.
wanauawa wao.
Naam kabisa, kwenye soka haya mambo yanatokea sana na tumeyaona.
Ndio.
Ujio wa Simba, kuna watu wanaichukulia Simba sasa Simba yenyewe nayo ni hivyo hivyo, itatoboa kweli hapa? Mimi nilikuwa namwambia, nilikuwa naongea na Injo, namwambia nikiangalia records za Simba baada ya kuondoka akina Chama, timu iliyumba, huo ndio kweli.
Ndio.
Iliyumba yumba kuanzia kwenye uongozi na hata kwenye timu yenyewe. Baada ya muda imeanza ku catch up, inakuja. Unaona kama timu inakuja kuja. Walivyoondolewa kwenye kombe la mabingwa wakayumba, mtikisiko ulikuwa mkubwa mpaka kwa mashabiki. Mtikisiko mkubwa kabisa walivyoondolewa na Galaxy Jwaneng.
Jone.
Lakini ni kama wamejua walipojikwaa. Walivyotumbukia kwenye kombe la shirikisho, mechi ilikuwa ni moja tu ya kutumbukia, kupata tiketi ya kucheza group stage, na walipambanishwa na timu ya Red Arrows ya Zambia, na kilichowakuta Red Arrows hapa kila mtu aliona, na baadaye mechi ya marudiano walivyocheza Simba kule.
Hatua ya makundi. Ndio.
Sasa muda, kwa sababu mashindano yenyewe yana miezi miwili mbele, tuseme mwezi mmoja kama na nusu hivi, unatosha kuendelea kuiboresha Simba.
Na kitu hivi ya.
Sasa hivi wanaboresha timu yao na unaona kwamba inazidi kuja vizuri. Kwa kundi hili pengine mashaka yaanzie kwenye mechi ya robo fainali kama watapata shida yoyote, kwa sababu timu zilivyo hizi timu za juu zote zile, mimi naamini zote zile zitaingia robo fainali, zote timu za juu zote, tuseme timu kila kinara kwenye ile magrupu yote manne atacheza robo fainali.
No.
Sasa hizi za pili ndo nawaza kwamba watachangaje karata zao, ikiwamo Simba. Wakichanga vizuri, maana yake kuna nafasi kubwa kwa asilimia zaidi ya 80 hizi timu zikarudi zikaendelea zenyewe, hiyo ya kwanza na ya pili, ya kwanza na ya pili. Na katika hawa huku chini wote naweza nikasema sioni timu ya kwenda kucheza robo fainali. Al Ahli Tripoli, Al Ittihad, Otoho na Gendarmerie Nationale, sioni atakayeweza kutoboa katika makundi haya kuingia kwenye robo fainali. Nafasi naziacha kwenye nafasi ya timu za pili na zile za tatu, kuna nafasi kubwa ya kusonga mbele.
Bila shaka yoyote, asante sana Baruan Muhuza.